Yes, mtazamaji wa Global TV, ni siku nyingine tena tunakutana katika uchambuzi wa kimichezo. Langu jina naitwa Aaron Felix. Kwa msimu wa mwaka 2019 kuelekea mwaka 2020, kubwa zaidi tunaloliangalia ni kuhusiana na TPL Tanzania Premier League na muonekano wake mpya katika kuweza kuchukua picha mpya kwa mwaka huu wa 2019. Bingwa mtetezi kama kawaida Simba Sports Club ambaye anajulikana mnyama mnyamani, yeye anachokwambia na msemaji wao anakwambia tutachukua back to back 10. Sasa tuangalie kwa 2019 wataweza. Nipo na Mwalimu Dose. Weekend hii hapa ilikuwa ni batshishi wanakwambia hivyo, na wengine wanakwambia kamwene, wengine wanakwambia aikambe, kwa lugha tofauti tofauti kwa timu ambapo zinapotoka katika mikoa tofauti tofauti. Langu jina naitwa Aaron Felix. Bwana Mdose, tumeshuhudia mechi mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara na msimu ukiwa umeanza upya, na weekend hii imekuwa ni weekend ya tofauti kabisa. Tumeweza kupata picha ya mwanzo tu ambayo hatujafikia kati. Unapata picha gani kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara kabla hatujaenda kugusia mengine?
Kwa haraka haraka unaweza kuangalia ni msimu ambao umeanza vizuri, kwa sababu ukiangalia umeanza vizuri kwa maana kwamba kwa zile timu mbili zilizopanda daraja kutoka ligi daraja la kwanza, nazungumzia NAMUNGO, lakini pia kuna Polisi Tanzania zimeanza vizuri katika msimu huu na zote zimeweza kupata ushindi katika michezo yao ya nyumbani. Ukiangalia NAMUNGO FC ilianza kwa kuwafunga Ndanda FC mabao 2-1 ikiwa katika uwanja wa Majaliwa kule Lindi, lakini pia Polisi Tanzania inaonolewa na Suleiman Matola, ni kocha ambaye amekuwa mzoefu sana tangu alipokuwa Lipuli, lakini sasa hivi yupo Polisi Tanzania. Ameanza vizuri na ushindi wa bao 1 dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa nyumbani wa ushirika kule Moshi. Ni mwanzo mzuri kwa hizi timu ambazo zimepanda daraja. Hiyo inamaanisha kwamba wamejipanga vizuri na hawapo tayari kuona mwisho wa msimu wanashuka daraja kurudi kule ambapo walipotoka.
Sawa sawa. Tuangalie picha kwa upande wa NAMUNGO ambao wameweza kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Ndanda, lakini mtanange mwingine ulikuwa ni kati ya Polisi Tanzania ambapo waliweza kukipiga dhidi ya Coastal Union. Na tunafahamu Polisi Tanzania inanolewa sasa hivi na kocha aliyewahi kuwa kocha wa Lipuli, nani Selemani Matola.
Suleiman Matola.
Tunapatia picha gani? Unaweza kusema Selemani Matola anaweza kawini msimu huu kutokana na uzoefu wake wa kuwa kwenye ligi?
Suleiman Matola amekuwa na mwanzo mzuri katika kila msimu, kwa sababu ukiangalia ameinua Lipuli kwa takriban misimu miwili na amekuwa akifanya vizuri, na Lipuli tangu imepanda daraja haikuwahi kushuka mpaka Suleiman Matola anaondoka. Sasa hivi yupo Polisi Tanzania. Ukiangalia kwenye Polisi Tanzania amefanya usajili mzuri sana, amesajili wachezaji wengi sana. Kuna wale wazoefu na ligi, kuna wachezaji kama beki Idi Mobi ametoka Mwadui, lakini pia kuna Marcel Kaheza alikuwa Simba zamani akaenda kucheza kule AFC Leopards ya Kenya, sasa hivi yupo pale Polisi Tanzania. Lakini pia kuna wachezaji wengi sana, ukiangalia kama Pato Ngonyani ni mchezaji ambaye alikaa ndani ya Yanga kwa muda mrefu, kwa hiyo ana experience ya michuano ya ligi kuu, lakini pia michuano ile ya kimataifa. Kwa hiyo akichanganya kwa pamoja atakuwa msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha Polisi Tanzania. Ukiangalia Suleiman Matola amekuwa kocha mzawa, lakini anaamini katika wachezaji wazawa ndio watampa matokeo mazuri. Ukiangalia ndani ya kikosi chake hakuna mchezaji ambaye anatoka nje ya Tanzania. Ni umekuwa utamaduni wake, amekuwa akipenda sana kuwatumia vijana wa nyumbani kuhakikisha kwamba wanaipambania timu yao na kufanya vizuri. Tumeona tangu alipokuwa Lipuli, sasa hivi Polisi Tanzania amekuwa na kikosi kizuri, lakini pia ni kocha ambaye amekuwa anasoma zaidi mbinu za wapinzani, na hiyo kimekuwa kikimsaidia mara kadhaa, amekuwa akipata matokeo mazuri mbele ya timu yoyote.
Sasa kwa upande wa NAMUNGO tunaionaje? Wameisifia sana wakati inatoka ligi daraja la kwanza kuja ligi kuu, wengi wamekuwa wakizungumza tofauti kusema ni timu ambayo yenye ushindani, haijapoteza, kwamba inaenda kuleta challenge mpya, na tumeanza kuona mechi ya kwanza tu kaweza kumkalisha mwenyeji ambaye tunamfahamu kabisa ambaye ni Ndanda, na Ndanda ni wazuri sana.
NAMUNGO ni timu ambayo tangu ligi daraja la kwanza imekuwa ikifanya vizuri. Ukiangalia kwa msimu uliopita wa ligi daraja la kwanza iliweza kushiriki katika ligi hiyo ikiwa katika kundi A, imecheza takriban mechi 22. Katika mechi 22 imepoteza mechi moja tu. Hiyo ni timu ambayo ni nzuri na ilikuwa imejipanga vizuri na ilikuwa timu ya kwanza kupanda daraja kucheza ligi kuu. Na ukiangalia katika kundi lake iliweza kuwaacha wapinzani kwa pointi nyingi sana, na kocha huyu Mrundi Thierry Hitimana amekuwa akifanya vizuri ndani ya kikosi cha NAMUNGO na sasa hivi ameaminiwa kuendelea kuitumikia timu hiyo. Sasa hivi ligi kuu ameanza vizuri dhidi ya Ndanda. Ukiangalia na Ndanda ni timu ambayo inashiriki ligi kuu kwa msimu wa takribani wa 4 au unaenda wa 5, kwa sababu tangu mwaka 2014 ilipopanda daraja haikuwahi kushuka. Kila msimu imekuwa ikiponea chupuchupu kushuka, lakini imekuwa ikishiriki ligi kuu haijawahi kushuka. Kwa hiyo ina uzoefu wa muda mrefu katika ligi kuu, lakini pia kucheza na timu ambayo imepanda daraja alafu pia imepoteza Tuwape pongezi NAMUNGO kwa sababu wameanza vizuri wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Naamini kwamba kile walichokifanya katika ligi daraja la kwanza, kama wataongezea vitu vichache, itakuwa timu tishio zaidi katika ligi kuu msimu huu.
Sawa sawa. Siku hizi mbili kwa jana kuna watu walikuwa wanatumia kauli ya kusema kwenye mitandao kupost kwambia Kamwene tuko pamoja, Lipuli ameweza kuanza kwa utofauti sana, na tunaweza tukasema kwa michezo ya Jumamosi na Jumapili ndio timu ambayo inashikilia kwenye usukani wa ligi kwa mchezo mmoja mmoja, ikiwa imeweza kushinda goli 3-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Tunadhani Lipuli ile ya Matola itaendelea kubaki kuwa Lipuli au tuseme tu ni mwanzo tuweze kutarajia vitu vingine vipya zaidi kutoka kwa Lipuli? Labda tunapata picha gani kwa upande wa Lipuli?
Ni mwanzo mzuri pia kwa Lipuli ambayo imeondokewa na kocha Suleiman Matola ambaye alitengeneza kwa kiasi kikubwa timu hii, lakini sasa hivi ameiacha na tayari kocha ameweza kufuatisha kile ambacho Suleiman Matola alikuwa anakifanya msimu uliopita. Ukiangalia kupata ushindi wa mabao 3-1 nyumbani tena dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar ambayo imekuwa ikizisumbua timu nyingi sana zinapocheza nazo. Ni ushindi mzuri kwa Lipuli, lakini pia kama Lipuli wataendelea na kasi yao hii, naamini kwamba kwa msimu huu ushindani utakuwa mkubwa sana, na ushindani utakuwa mkubwa sana kwa sababu tayari bodi ya ligi imesharekebisha, imeshafanya marekebisho katika kanuni zake, imeziboresha kwa sababu wanataka msimu unaofuata wa 2020-2021 kuzipunguza timu kutoka 20 kuja 18. Katika hilo timu nne msimu huu tutashuhudia zinashuka direct moja kwa moja, zinashuka daraja timu nne kutoka ligi kuu bara, timu inayoshika nafasi ya 17, 18 kwenda kwa msimu
Na haya ni mabadiliko ambayo kuelekea msimu mpya kwamba timu zitabaki 16 tu.
wanaanza kwanza wanapunguza zinakuwa 18, alafu msimu unaofuata tena wanapunguza zingine zinabaki 16. Hapo ndo zinasimama 16.
Sawa sawa.
Kwa hiyo timu ambayo itashika nafasi ya 17, 18, 19 na 20 ndizo ambazo zitashuka daraja kwa msimu huu. Lakini pia zile ambazo zitakamata nafasi ya 15 na 16 zitalazimika kucheza mechi za playoff kama ambavyo tulishuhudia msimu uliopita, timu ya Kagera Sugar na Mwadui zilicheza playoff ili kuikamatia nafasi yao kuepuka kushuka daraja. Zilicheza dhidi ya Pamba, lakini pia Geita Gold waliweza kufanya vizuri na kubaki ligi kuu. Sasa hivi tutashuhudia timu ambayo inashika nafasi ya 15 na 16 kucheza playoff na timu ambazo zitaweza kufanya vizuri katika ligi daraja la kwanza, kwa sababu ligi daraja la kwanza zinapanda timu mbili moja kwa moja, alafu timu zingine mbili zitacheza playoff kwa ajili ya kupata nafasi ya nao kucheza ligi kuu au kwa vyovyote vile.
Sawa sawa. Kabla tujaenda kumalizia, tuangalie kidogo kuhusiana na mdhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumeona ligi imechezwa kwa miaka miwili bila kuwa na mdhamini ambaye anaweza akasimamia Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumeona mdhamini aliyetoka na alikuwa amejiweka pembeni, ni kama vile amekaa pembeni kuangalia, je, ligi itaenda pasipo mimi au la. Na kweli tumeona madhaifu mengi kwenye upande wa ligi na tumeona amekwisha kurejea tena Vodacom Premier League ambaye ni mdhamini mkuu kwa sasa hivi wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kwanza kwa msimu uliopita ambao ligi ilichezwa bila mdhamini mkuu, timu nyingi sana zililalamika. Ukiangalia kuna timu kama Ndanda ziliweza kushindwa kusafiri kutoka katika kituo kimoja kwenda kituo kingine, lakini pia timu nyingi sana zililalamika kwamba ukata, hali ambayo ilifanya kwa kiasi fulani ligi kukosa ule mvuto ambao wengi waliutegemea. Ukiangalia kwa msimu huu tayari ligi imeanza na mdhamini tayari ameshaingia mkataba na bodi ya ligi pamoja na TFF, mkataba wa miaka mitatu. Mkataba wa miaka mitatu kwa maana ya kwamba kuna pesa imewekwa takribani shilingi bilioni 9. Bilioni 9 inagawanywa kwa bilioni 3 kwa kila msimu. Ni fedha nyingi sana ukiziangalia kwa moja kwa moja, lakini pia zinaweza zisitoshe kwa 100%. Ni jukumu la timu zingine kuangalia namna ambavyo watazidi kupunguza makali ya kuziendesha timu zao katika kutafuta wadhamini wengi, kwa sababu kuna makampuni mengi sana ambayo yapo tayari kuwekeza katika soka, lakini wanachotakiwa ni kile ambacho kuingia makubaliano sahihi ambayo watafikiana. Lakini ukiangalia kwa mdhamini ambaye ameingia kwa sasa hivi ni muda mwafaka kwa timu ambazo zilikuwa zikilia njaa kwa msimu uliopita kuona kwamba kitendo cha mdhamini kukosekana na sasa hivi mdhamini uwepo, utofauti pia uwepo, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita timu zilishindwa zingine kusafiri kwa wakati kwenda kwenye mechi zao, lakini sasa hivi mdhamini amekuja, atawasaidia kwa masuala ya kusafiri, lakini pia hiyo hali itaongeza ushindani ambao Watanzania wengi wanahitaji kuona. Sio kama msimu uliopita unaona bingwa tayari anajulikana ni nani kabla ya ligi haijamalizika, lakini pia timu ambazo zinashuka daraja zinajulikana mapema. Sasa hivi tunataka kuona ushindani ukienda hadi mwisho wa msimu, tuone kwamba Bingwa anapatikana kwa kutumia jasho, lakini pia zitakazoshuka daraja zionekane kweli zilishuka daraja kwa makosa machache.
Sawa sawa. Kikubwa zaidi tumalizie kidogo na wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho na kutafuta tikiti ya kufuzu pia katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga ikiwa ugenini imeweza kupata ushindi wa goli 1 dhidi ya Township Rollers, lakini upande wa Simba matokeo hayakuwa mazuri, nyumbani kapoteza. Yanga kapata ushindi ugenini. Azam karata zake kazichanga vizuri, kapata ushindi wa goli 3-1 Chamazi. Sawa sana, goli 3, aggregate yake ni 3-2. Lakini pia upande wa KMC na wao alkadhalika ndio hivyo hivyo, ugenini walikutoka kwa sare, lakini huku mambo hayakuwa mazuri 2-1.
KMC.
Tutazame vipi michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, tuichukue kwa picha gani kwa msimu huu?
Watanzania tunatakiwa tujifunze kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu ukiangalia kabla mechi hazijaanza kuchezwa, Watanzania tulikuwa tuna imani kwamba timu zetu zitapita katika hii hatua ya awali na kwenda hatua inayofuata, kwa sababu ukiangalia kuingiza timu 4 katika michuano hii mikubwa ya Afrika si kitu kidogo. Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuingiza timu 4 katika michuano hii. Timu mbili zimeshiriki kombe la shirikisho Afrika na timu mbili ligi ya mabingwa Afrika. Ukiangalia KMC ni msimu wao wa kwanza wanacheza michuano ya kimataifa tangu walivyopanda daraja msimu uliopita, wameweza kupata hiyo nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho, lakini ule ugeni wao kwa kiasi fulani umewagharimu na kuona kwamba wamepoteza mechi nyumbani kwa mabao 2-1 dhidi ya AS Kigali. Ni muda wao kukaa na kujipanga kuona walikosea wapi, ili wakati mwingine warudi tena katika michuano hii ya kimataifa na kuweza kufika mbali kama ambavyo tuliona msimu uliopita Simba waliishia hatua ya robo finali kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Ukija kwa upande wa Azam, ni timu ambayo kwa kiasi fulani naweza kusema imekomaa katika michuano hii, kwa sababu kwa mara ya kwanza wanashiriki michuano ya CAF hii ilikuwa mwaka 2013. Tangu kipindi kile wameweza kushiriki mfululizo mfululizo katika michuano hii. Mara moja tu walikosa mwaka 2017. Lakini sasa hivi wamerudi tena. Ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri hasa katika uwanja wake nyumbani. Ukiangalia rekodi zinaonyesha kwamba Azam FC inapocheza ndani ya uwanja wa Azam Complex kule Chamazi imeweza kupata matokeo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ukiangalia imecheza mechi 9 katika uwanja ule wa Chamazi.
Chamazi.
Katika hizo mechi 9 imeshinda mechi 6, alafu 3 ni sare. Haijapoteza mechi yoyote ndani ya uwanja wa Azam Complex. Ni rekodi nzuri, na sasa hivi wanaenda kucheza na wao Zimbabwe, ni wanaanzia nyumbani.
Rekodi ya tofauti.
Naamini kwamba ile rekodi yao itawabeba zaidi na itakuwa ni deni kubwa kwa Tanzania kuhakikisha kwamba wanashikilia rekodi yao na kuweza kufika mbali katika michuano hii. Kwa upande wa Yanga, watu wengi sana hawakuwa wakiipa nafasi, kwa sababu ukiangalia Township Rollers mwaka 2017 iliweza kuwafunga Yanga hapa nyumbani mabao 2-1, alafu ilivyoenda Botswana ikatoka suluhu, kwa hiyo Yanga ikaaga michuano kwa bao la ugenini. Lakini safari hii wameanzia nyumbani, wameweza kupata sare ya bao 1-1. Ile sare ya bao 1-1 ndio kitu ambacho Watanzania waliona kabisa Yanga itakuwa na kazi kubwa sana kufanya katika mechi ya marudiano. Lakini kile ambacho Watanzania walikitabiri kwamba Yanga inaweza isivuke haijawa hivyo. Wameweza kupata ushindi wa bao 1 ugenini na wameweza kuwafanya wamevuka hatua inayofuata. Lakini timu ambayo ilikuwa ikipewa nafasi kubwa sana ya Simba, ambayo msimu uliopita ilifanya vizuri sana kwa kiasi kubwa katika uwanja wa nyumbani, iliweza kupata ushindi mechi 5 kati ya mechi 6, mechi moja tu walitoka sare. Ukiangalia ni rekodi nzuri kwa msimu uliopita, lakini kwa msimu huu imekuwa mbaya kwao. Wameanza ugenini kwa bila kufungana dhidi ya UD Songo ya Msumbiji, lakini walivyorejea nyumbani wametoka sare ya bao 1-1. Sheria ya bao la ugenini imewahukumu na wametupwa nje ya michuano hatua ya awali kabisa, kitu ambacho hakikutarajiwa na wengi.
Sawa sawa. Hayo ni maneno yake Omari Mdose katika ungwe hii ya kwanza. Leo ni Jumatatu tofauti kabisa. Jina langu naitwa Aaron Felix. Tuliangazia kwa upande wa mdhamini, lakini bila kusahau wenyeji wetu, au tunaweza tukasema wa ambao wanatuwakilisha au wawakilishi wanaowakilisha Tanzania katika kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, ambao kwa upande wa klabu bingwa sasa amebakia mtu mmoja tu ambaye ni Yanga, lakini katika upande wa shirikisho amebakia tu pia mtu mmoja ambaye ni Azam FC, ambaye yeye akiwaga nyumbani matokeo yake yanajulikana kabisa. Lakini pia katika upande mwingine tumeweza kutazama tu kidogo kuhusiana na upande wa ligi kuu Tanzania bara TPL, na katika msimu mpya kabisa wa ligi kuu Tanzania bara, je, tutaweza kuiona ile back to back kama Haji Manara anavyosema? Langu jina naitwa Aaron Felix, nilikuwepo naye Omari Mdose katika ungwe hiyo ya kwanza. Leo ni Jumatatu nyingine tofauti kabisa.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, Kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma. Tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at KIU Tanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the heights.